Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na somo letu la silent letters, yani herufi ambazo hatuzitamki kipindi cha kutamka maneno ya Kiingereza. Silent letters. Leo tutasoma herufi muhimu ambayo inaitwa silent E ambayo inajitokeza sana katika maneno mengi ya Kiingereza. Ndiyo maana nimeamua kuleta video hii ili mpate kujifunza silent E. Kama mnavyoona hapa kwamba silent E tunaigawanya kwenye vipengele vitano ambavyo ni A, E, I, O, U. Yaani silent E mara nyingi hutokea mwishoni mwa maneno ya Kiingereza. Kwa hiyo kama kutakuwa na A nyuma afu mwisho kutakuwa na E itatamkwaje? Kama kutakuwa na E yenyewe ambayo ni A kwa Kiswahili alafu nyuma yake kukiwa na A ambayo ni E inakuwaje? Na kama kutakuwa na E mwishoni lakini nyuma yake kuna I ambayo ni E ya Kiswahili, na kama kutakuwa na E mwishoni ambayo ni A alafu nyuma yake kutakuwa na O itatamkwaje? Na kama silent E ikiwa mwishoni alafu nyuma yake kuwe na U au U kwa Kiingereza itatamkwaje? Tunaanza kwenye silent E ikiwa mwishoni ambayo ni A alafu nyuma yake kukiwa na A itatamkwaje? Haya, silent kama nilivyowaambia kwamba E ikikaa mwishoni uwaga hatuitamki kabisa. Yaani hatuitamki, manake kama chukulia kama hakuna kitu. Kwa hapa tutachagua baadhi ya maneno machache ambayo ni most common words in English. Tunaanza kutamka. Kama mbele kutakuwa na E mbele ya maneno ambayo ni mwisho, ni lazima E ikae mwisho, itakuwa ni silent. Kama kuna A nyuma yake, ile A ambayo ni A kwa Kiingereza itatamkwa hivyo hivyo A. Kwa tunachagua baadhi ya maneno kwenye hiki kipengele ambao ni most common. Kwa hiyo hapa neno la kwanza tutasema ni tape. Tape itatamkwa kama tape. La pili itatamkwa ape. Ape. Snake. Snake. Haya, kwamba A ambayo ni E ikikaa mwishoni afu nyuma yake kukawa na A, ile A tunaitamka kama A. Kwa hapa tunasema snake. Neno linalofuata Kate. Neno linalofuata cave. Neno linalofuata kale. Neno linalofuata wake. Neno linalofuata cane. Sio Kenny, cane. Neno linalofuata ni rake. Sio rake. Sio hivyo. Rake. Neno linalofuata lake. Haya. Kama nyuma kutakuwa na mwisho kama kawaida ikiwa E afu nyuma yake kuwe tena na E ambayo ni A kwa Kiswahili. Kwa hiyo E A ambayo ni E ambayo itakuwa nyuma itavutwa, kwa sababu wenzetu kule kwenye Kiingereza kuna sauti ndefu, yani irabu ndefu zipo, yani E. Kwa hapa tunasema here, here, here. Haya, maneno mengine ziz, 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 Steve, Steve, theme, theme, scene, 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 Jean, Jean, athlete, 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 concrete, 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 delete, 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 Chinese, Chinese, Chinese. Haya, hii kama nilivyokuambia itakuwa mwishoni, ila nyuma ya e iwe I ambao ni E ya Kiswahili, ambao hapa ni kama I kwa Kiingereza. Kwa hiyo hii itatamkwa hivyo hivyo I. Kwa hiyo neno la kwanza tunaanza na tile, tile, pine, pine, dice, dice, shine, shine, time, time, smile, smile, fire, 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 fire. Haya, maneno mengi ya Kiingereza ambayo yanaishia na re yanatamkwa kama a. Kwa hiyo hapa huku nyuma kuna i, ukiongeza na i inakuwa fire, maneno yale yanaishia na e. Kwa hiyo inaitwa triphthong. Triphthongs, yani irabu tatu zinazotamkwa kwa pamoja ndo zinaitwa triphthong. Kwenye Kiswahili hamna kitu kama hiko. Lakini kwamba hizi irabu tatu pronounced at once, tunazitamka kwa mara moja.
Kwa tuseme fire, tunasema fire, fire. Haya, tire, tire, kite, kite, slide, slide. Haya, hii iko mwishoni, nyuma yake kuna o, ile o inageuka kuwa o, o. Kwa hiyo hii sio home, sio home, tunasema home, home, home. Walk, walk, broke, broke, nose, nose, sio code, tunasema code, code, sio bone, tunasema bone, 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 pole, pole, stole, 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 phone, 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 sio vote, tunasema vote, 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 hole, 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 froze, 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 maana yake kuganda. Haya, kipengele cha mwisho, kama hii itakuwa mwishoni ila nyuma yake kuwe na u au u kwa Kiingereza. Kwa ile u tunaivuta inakuwa u. Haya, inakuwa inatamkwa kama u ndefu au long u, yani itakuwa u. Haya, neno la kwanza puke, puke, mule, mule, tune, tune, cute, cute, sio cute, cute, kama unaivuta fulani, cute, cube, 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 June, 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 flute, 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 tube, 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 rude, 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 dune, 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 mute, mute, mute. Na neno la mwisho kwa leo ni fuse, fuse, fuse. Kwa hadi hapo tunakuwa tumemaliza. Kwa mpenzi msikilizaji, usisahau kufuatilia akaunti zangu kwa mafunzo zaidi. Napatikana YouTube kwa jina la Teacher Chollo Master, TikTok na Soro Ngumbe au Chollo Master, Chollo Master, na katika Facebook na Soro Chollo. Haya.